Okay. Okay. Yeah.
우리
Yes. Oda. Okay, basi tena kwa mara nyingine ikiwa ni episodi ya 87, 88, ikiwa tunamalizia hapa katika ile picha kali kabisa waita Spy Hunter. Lakini mbele macho yako ni picha moja kali ya Kikorea. Hii wanaita Mr. Love. Na kusi usikose, muda si mrefu nitakuletea, nitakuwakilishia picha hii hapa. Ni picha moja kali sana. Ni picha moja funika ya maana kinyama nyama. Wanaita Mr. Love. Hii hapa itakuwa ni yenyewe baba. Kuona kusi tu muda wangu usikose picha hii hapa. Ni baina zile picha ambazo zitakuwa ni picha za kufurahisha sana. Picha za maana kinyama nyama.
어벤져스는
Mshikaji ambaye yeye anajali familia yake, anajali watoto wake, anawapenda sana.
최고의 영웅이었습니다. 아빠는 그렇게
Yaani yeye ndo kila kitu katika familia yake.
최고의 아빠였습니다.
Basi nakusihi movie usikose.
저는
Ni movie moja nzuri sana.
잘
Ni movie moja ambayo itakufurahisha, itakuburudisha na utakaa kuweza kuisahau. Ni bonge la picha, ni bonge la movie. Kwa hiyo nakusihi sana usikose muda wangu waita Mr. Love. Usikose, soon is coming. Kwa hiyo tunao mwenyewe na roho yako usikose. Next week itakuwepo hewani, kwa hiyo ondoa shaka muda wangu.
저는 우리 아빠를 소개하려고 합니다. 그래 제
我想，严小
Yakote ni hapa.
也一定很想
Mheshimiwa anamwambia binti inabidi uweze kusema ukweli. Lakini binti ni mtu ambaye amenyamaza kimya kimya, hataki kuweza kuongea ukweli wote.
小姐，不要再
Je, nafikiria ukiendelea kukaa kimya inaweza kusaidia lolote lile?
你的回神
Haiwezi kusaidia lolote lile.
对我们，
Ni kama unajisumbua tu na nafsi yako.
你
Bora ongeza kusema kuhusiana mambo kadha kadha ambayo ilikwisha kuweza kutokea kipindi cha nyuma.
高兴了是？
Basi ningeweza kurekebisha kila kitu. Cha msingi ni wewe kuweza kuongea ukweli.
怎么办？
Lakini mheshimiwa, sasa inakuwaje sasa? Maana unaweza kuongea na binti hivi mwisho wa siku ukawapo kuna watu wengine.
实在公路，
Anasema haijalishi kama kuna watu wengine au kina nani.
无论如何，
Lakini buko la askari kichina naye anasikiliza maongezi yote, lakini ghafla sakakanyaga pale mtungi ni aje. Watu wakamsikia huko nje. Che! Bwana, basi najua inakuwaje mzee, ameshakusha kushtukiwa hapa.
别动，别动！
Mshikaji amechomoa bastola namna hiyo, anataka kuweza kumwangamiza askari wa Kichina. Je, inakuwaje? Huyu jamaa akopeshagi. Mziki wake sio mziki wa kitoto, mheshimiwa anaita Hiroshima. I say, lakini ghafla waliingia watu hapa. Ni kina nani hao sasa? Hawezi amini. Aliingia mheshimiwa anamuita Baisang.
千万别紧张，都别紧张啊！
你是什么人？
Ama si wote ni ndugu.
啊，沙国
Hakuna haja ya kuendelea kugombana, si wote ni ndugu.
刘
Kwa hiyo inabidi tuweze kumaliza haya mambo. Mambo ya kumaliza siku ya sisi, hakuna haja ya kuendelea kugombana katika jambo kama hili hapa.
建议。
Haifai si kuweza kuonana kama si maadui kwa sisi na wala ipendeza. Lakini ghafla nacho kikosi cha askari wa Kichina nao wamekwisha kuweza kuungana, kwisha kuweza kufika katika eneo hili hapa, wakiongozwa na mpao mheshimiwa yule askari wa Kichina.
坐火车站。这，
Mheshimiwa, na kuona watu tunapata sehemu gani? Maana kwa sasa hivi tumezunguka kila kona lakini hatuweza kumuona mheshimiwa. Anasema tuendelee kutafuta.
不好了，
Akaletewa ripoti kwamba mheshimiwa atakuwa upande wa pili amekwisha kuweza kutekwa, kwa hiyo inabidi uende kuwahi haraka iwezekanavyo kabla mheshimiwa hajaweza kuuawa.
打在南门。
Okay, ikabidi waambatane namna hiyo taratibu, aste aste, kuja kumuokoa mheshimiwa. Aise, mheshimiwa ameshikilia sababu tu ya binti. Kumbuka anampenda binti na anataka aweze kumlinda binti. Sasa hajui binti inahusiana hasa nini hasa katika mambo kadha kadha ambayo yanakwisha kuweza kuendelea katika ile jambo. Yeye afahamu, lakini anataka kuendelea kumuokoa huyu bibia.
哎呀，其实啊，我们是一
Anaomba kitu kimoja, sikumbuka si ni ndugu na ni si ni watu wa karibu. Hakuna haja sisi kuendelea kuweza kugombana.
本先生
Cha msingi ni kuweza kuangalia kila mmoja na kuwa katika hali ya amani zaidi.
会跟
Siku zote amani kila kitu cha muhimu katika maisha.
这件
Kwa inabidi tuweze kuangalia namna ya kuweza kuenda kila kitu ambacho kiko mbele ya macho yetu sisi hapa.
海阔天啊，
Sisi kumbuka si ni ndugu. Na siku zote ndugu ni watu ambao inabidi kuweza kuelewana kila wakati. Ila anasema hivi, naombeni msamaha kwa kila kitu ambacho kimekwisha kujitokeza. Basi kabidi mheshimiwa afunguliwe kamba na nini na binti akafunguliwa kamba pale.
有劳了。
Azima nashukuru sana mheshimiwa Besani.
赶紧
Anasema hakuna shida, kila kitu kiko fresh. Mboga Besani anashirikiana na watu.
Basi kabidi yule askari wa Kichina atumue koti lake ampatie mwanamama, maana kuna baridi hapo. Basi mzee kabidi aondoke na kifaa chake, lakini Hiroshima alichukia sana, hakupendezwa na ile jambo kabisa. Ile jambo alikumpendeza kiasi kikubwa, alikumpendeza katika maisha yake kabisa, hakupendezwa kabisa kabisa, hawezi amini. Ghafla askari na anafika muda huu hapa. Mheshimiwa, vipi unaendeleaje sasa? Nimesikia kuna vita, ukasema hakuna shida yote. Kila kitu kiko fresh. Unahakika mheshimiwa?
没事了。
Lazima ndio, na hakika 100% kila kitu kiko fresh. Kwa hiyo na nyie kila mmoja aweze kuangalia namna nafasi yake mwenyewe bana. Ondokeni bana. Hakuna shida yote.
是。
Mheshimiwa amekwisha kuweza kumaliza noma kimya kimya. Pasina mtu yote kuweza kufahamu jambo hili linaendeleaje hasa. Kumbuka ile dogo ambaye anashirikiana na mheshimiwa anamuita Luo, na alikwisha kupata baadhi ya taarifa fulani kadha kadha. Mdau mheshimiwa anamuita Luo na anafika.
到底发生什么事了？
Mheshimiwa, kuna baadhi ya mambo fulani ambayo yanaendelea kutokea katika mji huu hapa.
不瞒了。
Mambo ambayo ni magumu sana kwa upande wetu.
警察封锁，
Tunashindwa kuelewa namna ya kuweza kufanya kazi
那就是说，
hii. Kuna baadhi ya watu fulani ambao kuna baadhi ya matukio fulani ambayo yanafanya katika mji huu hapa.
不过我去了没多道命令，他们到南去接应杨，
Anasema usiogope na wala usihofie lolote lile. Maana kila kitu kiko fresh. Najua namna ya kuweza kuondoa kila kitu katika ile eneo. Kwa hiyo alimuondoa hofu dogo asihofie lolote lile.
从仓库出来，都安然
Kila kitu kiko fresh na amekwisha kuweza kujipanga kila kitu ambacho kinatokea katika mji huu hapa.
收队。
Kwa hiyo alimuondoa hofu chalia asiogope lolote lile.
那女人是谁？您知道吗？
不知道
Anasema unafanya kitu gani kwa sasa hivi?
蹊跷的是，杨世
Anasema kwa sasa hivi inabidi tuweze kuangalia namna nyingine ya kuweza kufanya kazi yetu.
活宗又带着一大
Maana bado maadui wapo kwa upande wao wao. Na bado wale watu ambao wanataka kupata pesa kwa upande wao bado wapo wale matajiri. Kwa hiyo inabidi tuweze kuangalia namna nyingine ya kuweza kufanya kazi yao.
哎，莫先生，
Hii ni kazi ya muhimu sana kwa upande wao. Sasa mheshimiwa unafanya nini? Je, tunaanzia hapo tunamalizia hapo kuhusiana na issue?
哎，沙国
Maonekana issue nayo ni ngumu sana kwa upande wetu sisi hapa. Na hatujui namna kuweza kufanya. Sema usiogope. Kila kitu amekwisha kuweza kukipanga katika wakati ambaye ni mzuri, kwa hiyo hakuna shida yote ile.
杨地位相当重要，
Je, kila kitu kiko fresh mheshimiwa?
不会是沙东拉拢杨世轩呢？
Mambo yako poa. Maana dogo naamini kwamba wao kwa ajili ya kufanya kazi fulani na lazima waweze kuifanya kazi hiyo kiufasaha zaidi.
担心的
Lakini leo alimtaka dogo aache wengi, atulize mzuka kusha kwamba anajua kitu anachokifanya yeye mwenyewe na anajua amejipanga kwa kiasi gani na anajua namna ya kuweza kuenda kila kitu.
证据。你说的
Kwa hiyo alimuondoa dogo hofu asihofie lolote lile, maadamu yuko anajua namna ya kuweza kuifanya kazi yake kwa ukamilifu zaidi, na amekwisha kuweza kujipanga kikamilifu zaidi, na anajua namna ya kuweza kuifanya kazi yake, na hakuna yote yule anaweza kumuingilia katika kitengo chake chini, kitengo chake chochote kile.
东在拉这件事情，还
让他马上。
Basi pia namuita
怎么样，老爷？
Liameng, vipi mwana mama?
没有。
Anasema hamna shida yote. Akushaanza kupiga simu kwa babake, nadhani babake yuko salama salimini. Ama ngine usiogope kusema babako, nadhani atakuja muda si mrefu, kwa hiyo usihofu sana kusema babako. Lakini ghafla ndo mheshimiwa naye anafika.
你回来。
Binti alimuita baba, vipi unaendeleaje?
哎呀，担心。
爹爹什么？
Wanangu niko salama, babako yuko salama salimini na yuko sawa, na huyu jirani yetu ambaye ni mgeni mle katika eneo na yeye yuko salama salimini, kwa hiyo hakuna shida yote.
你也累了，别客气，
Nimekwisha kuweza kumchukua katika eneo ambalo lilikuwa ni eneo ambalo sio nzuri kwa upande wake.
明天再说。
Na lakini kwa vizuri. Lakini kumbuka mwanamume ambaye yuko katika nyumba hii hapa ni mwanamume ambaye anashirikiana na baadhi ya watu ambao ni maadui.
爹，
爹爹，
Lakini baba, vipi kuhusiana na wewe unaendeleaje?
爹，
Uko salama? Asema nyamaza, usiongee sana bwana. Mgeni atajisikia vibaya.
你告诉我，小姐到
Lakini baba, sasa unajua mtu anatokea wapi eti unachukua maamuzi ya kuweza kumsaidia mtu?
从我们，
Haumfahamu kuhusiana maisha yake ya nyuma.
你又回来。
Sasa inakuwaje sasa? Anasema kitu mwanangu.
有些事情
Siku zote utaweza kumsaidia mtu lazima uweze kumsaidia kwa moyo wako wote.
是个有
Kwa sababu mtu anakuwa yuko salama salimini, lakini kwa mimi babako najiamini ina uwezo mkubwa sana babako.
该告诉爹爹一定会告。
可是，
Na hakuna lolote linaweza kunipata mimi hapa.
你看时间不该休息了吧？
Nimejipanga sana. Hakuna yote anaweza kanivamia mimi hapa. Mimi babako ni mtu ambaye niko salama salimini. Kwa hiyo usihofie lolote kuhusiana na mimi. Mimi niko good, niko fresh, niko BA. Kwa hiyo hakuna shida yote. Da. Lakini mzee alifikiria sana, kwa nini mwanamama ambaye uko naye kwa sasa hivi, kwa nini anaandamwa na watu? Kitu gani ambacho amekificha nyuma? Hey bwana. Mambo si mambo.
Basi kuna picha ambaye mwanamama alianza kuitazama namna hiyo. Baada ya kutazama picha ile ilimpa huzuni mkubwa sana.
不仅
Anasema hivi, nadhani muda si mrefu nitafanikisha kila kitu ambacho nimekwisha kuweza kuja kukichukua katika ile eneo.
不平的一段
Kwa hiyo hakuna shida yote, muda si mrefu nitakamilisha kila kitu ambacho nahitaji kuweza kukifanya mimi peke yangu. Mwana mambo, mama anajiamini sana. Anafanikisha mipango yake ambayo amekwisha kuweza kujiandalia mwenyewe. Je, mpango gani hasa ameamua kujiandalia mwenyewe? Utafahamu tu, ondoa shaka. Basi alifanya mwanamama muita Yamen. Yamen kumbuka na hasira ambayo huwezi amini.
晚上私自行动。
Ama ngombe sasa unafanya kazi kijinga kijinga, ni utumie akili yoyote ile.
千万别生气。
Anasema hakuna shida yote.
定行事。
Nimeshafanya kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika.
山本大佐，
Mambo yote yako vizuri. Na hakuna jambo lote ambaye ni baya. Kwa sasa hivi kuna binti mmoja ambaye anaingilia mipango yetu sisi hapa.
你这么急找我，
Kwa hiyo inabidi tuweze kumdhibiti mwanamama huyu.
惠子去哪儿了？我不知道。
Basi inabidi aweze kuita baadhi ya watu kadhaa ambao wataweza kusaidiana nao katika misheni yake.
要不这样，
Akumbuka misheni ambayo iko mbele ya macho yake ni misheni moja ambayo ni ngumu sana.
时间紧急，
Lazima aweze kuwatafuta watu wa karibu ambao hao wataweza kusaidiana nao kuhakikisha kwamba wanakamilisha kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika kwa sasa hivi. Maana mipango yao iko pale pale kuhakikisha kwamba wafanyishe kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika.
杨世轩才得罪了
Hii lazima aweze kupambana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanakamilisha kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika kwa sasa hivi. Maana kwa sasa hivi mambo yamekwisha kuweza kuwa ni magumu sana kwa upande wao. Lazima wapambane kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wafanikishe kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika kwa sasa hivi.
都是严秋平几年前
Basi alipewa ripoti zote kusema mambo kadha kadha ambayo alikwisha kuweza kutokea kwa sasa hivi. Kwa hiyo aliondolewa hofu kwa kwamba asiogope na wala asihofie lolote lile.
安排的，一把他安放在身边，
Maana wako wamekwisha kuweza kujipanga kila kitu ambacho wanaweza kuhitaji wao wenyewe kuweza kukifanya.
杨世轩的身边，还用得着？
Lazima inabidi tuweze kuwa makini sana. Maana mission ambayo iko mbele ya macho yetu ni mission ambayo ni ngumu sana. Aliondolewa hofu kwamba asiogope.
中，
Wao wamejipanga sana. Lazima mission hii iweze kuwa simple, iweze kuwa rahisi kwa upande wao.
我们安排一个新，
Wamekwisha kuweza kujipanga na hakuna jambo lolote baya litatokea kwa upande wao.
还担心将来
Wao kama wao wanajua namna ya kuweza kuifanya kazi yao. Kwa hiyo hii itakuwa na hofu wala na mashaka, watu kwa mbele ya macho yao wanaweza kuifanya kazi yao wenyewe.
在沧州的任务是
Kwa hiyo Mheshimiwa Basana aliondoa hofu kwa kwamba asiogope na wala asihofie lolote lile.
他
Kumbuka bado wao wanataka kuweza kujipanga kisha kwamba waweze kukamilisha mission yao.
要的事情。不过
Mission ambayo ni ngumu sana. Lakini lazima waweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mission hiyo inaweza kukamilisha kikamilifu zaidi.
杨世轩身上头在收效甚微，
Mission ambayo ni ngumu, lakini lazima waweze kupambana wao kama wao. Wana mambo.
安排了身边
Bado mziki ni mnene. Alafu mziki mwenyewe sio mziki wa kitoto, bado ni mziki mnene kinyama nyama, huwezi amini.
不的
Watu wamekwisha kujipanga kisha kwamba wakamilisha kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika kwa sasa hivi.
安排的，
Basi ni mtu ambaye anajiamini sana, anasema kila kitu kitakuwa kiko fresh. Anasema ndio, mambo yote yatakuwa kwa fresh muda si mrefu. Kwa hiyo aliondolewa hofu kwa kwamba asiogope na wala asihofie lolote lile.
不做也很难。
Mipango imekwisha kuweza kupangiliwa kiufasaha zaidi, kwa hiyo aondoe wasiwasi.
今天晚上的事，目的就是让杨世轩。
惠子，你去哪儿了？
Basi pana pili dogo alikuja huku, alimfuata bibi.
这儿，
Kumbuka dogo anampenda Manzi kinyama yani. Kamsha twende basi huku.
不要这样，
Mimi siwezi kwenda bana huko. Kumbuka dogo anataka kuuzwa tu hapa, yeye afahamu kama wamkuja kuuzwa hapa kimtifindo yani. Ana hiyo habari kabisa kwamba huyu binti kwa upande wake sio binti ambaye ni mzuri sana. Ni binti ambaye ni hatari sana katika maisha yake. Kwa bibi ana plani yake na mipango yake ambayo amekwisha kuweza kujipangilia mwenyewe.
我怕被彪哥看。
Sasa inakuwaje? Na maana labda unipendi? Anasema sikupendi.
你还不知道，美香姐，彪哥的钱，
Sasa ni ipi hasa? Niambie basi. Nataka nifanye kitu gani hasa kwa upande wako?
打牌，那美香到了，
Nikufanyie kitu gani hasa ili uweze kuniamini mimi hapa? Maana mimi ni mtu nakupenda katika maisha yangu na kuhitaji, nahitaji kuweza kuishi na wewe.
逼着我，
Kwa hiyo niambie basi nikufanyie kitu gani hasa yani?
问题之，
Niambie nakufanyia kitu chochote kile unaweza kukihitaji mimi.
我这么多
Mimi nateseka sana kuhusiana na wewe eti mimi naumia moyo wangu eti. Nateseka yani kinyama nyama huwezi amini.
帮我，
Mimi unajua nakupenda kiasi gani?
我怎么帮你？
Nafahamu unanipenda kiasi gani, lakini inabidi uweze kufanya hilo jambo.
知道你没，那是你师兄
Sasa nifanye jambo gani eti? Unaona unaona mimi ni mtu ambaye ni mwongo kwa upande wako, au labda mimi sikupendi, sikuthamini wewe.
流氓，请你师兄
Sikia kwamba kitu kimoja, mimi nakupenda na nakuthamini sana yani.
谢我一下，
Na pia nakuhitaji katika maisha yangu. Nafahamu hilo, lakini inabidi ufanye kitu ambacho kitakuwa ni vizuri kwa upande wangu mimi hapa.
启凡，要论在沧
Nachotaka naweza kunifanyia kitu ambacho kitakuwa ni bora kwa upande wangu.
这道场要
Nataka uweze kuleta ile barua ambaye ni barua unabidi uweze kuikopi pande pili uweze kuleta upande.
是你该
Sasa inakuaje eti? Sababu wangu akifahamu ile jambo inakuaje? Mimi babangu ataniua eti.
他
Babangu ataniua eti mimi eti nikifanya kitu kama hicho.
你一定要帮帮我！
Mimi ndingapi macho yangu mimi babangu akishasikia nimeshaweza kuitoa barua sasa kama kitu kimoja.
兄妹到有毛武馆的师兄
Ile barua huwezi kuichukua yote. Cha msingi inabidi ufanye kitu kimoja. Ile barua unaichukua, unakopi ile maneno yote unaandika katika karatasi nyingine. Ukishakopi katika karatasi nyingine, basi unaleta.
再帮，说再，
Sasa hii ni mbaya sana, mimi naogopa eti maisha yangu yako hatarini, mimi nitaweza kuuawa eti.
火的
Anasema kitu kimoja. Kama unanipenda fanya na ninachokuagiza mimi hapa.
惠子你，
Kama unipendi basi kaa mbali na ile jambo, achana na mimi. Kama utafanya hivyo kila mmoja akae peke yake.
打牌的人，
Kila mmoja afuate maisha yake kama utafanya jambo kama hilo.
现在讨债的人吗？
Cha msingi inabidi ufanye kitu kama hicho. Kachukua ile barua, copy, kila kitu kiko fresh. Kama utakataa basi kila mmoja akae peke yake. Kama unanifanyia kitu kama hicho eti.
我只是觉
Usinifanyie bwana hivyo, kwa mimi nakupenda sana eti.
我有麻烦了，我只是
Mimi nakupenda afu nakujali katika maisha yangu. Sema ndio hivyo, kama unanipenda nifanyie kitu ambacho na mimi nakipenda eti.
是普
Fanya hivyo, kaleta ile barua. Ka copy.
什么？
Copy na kupaste. Ni copy na kupaste. Ndio hivyo. Yaani aandike maandishi yote ambayo yanaandikwa ile barua ambayo ni original, aandike pembeni, alafu aweze kumletea bibi ili uweze kuwa pamoja.
我为你把人闹翻，
Sasa inakuwaje eti? Mimi naona kitu kama ile ni hatari kwa maisha yangu, babangu atanichukuliaje mimi hapa? Hii ni mbaya sana kwa upande wangu mimi hapa.
流氓追，
Ikishagundulika itakuwa ni mbaya kwangu eti.
你现在竟然
Itakuwa ni mbaya sana kwa upande wangu mimi.
要
魏启凡，一向
Nimeshakwambia ndio hivyo. Kama hutaki kila mmoja akae kivyake vyake, sawa? Sikulazimishi.
你跟你父母闹，那打牌也是你的，我为我做事情
Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Sikulazimishi. Kubali, kataa, hainihusu mimi hapa.
惠子，
Sina kwaje eti. Kwa labda namaanisha mimi labda sikupendi. Asoma unipendi.
是你自作多情。
Fanya nachoweza kukuagiza ili tuweze kuwa pamoja mimi na wewe.
惠子，
Kwa hiyo sasa labda unanipa mtihani mwingine tena. Labda ina maana babu unipendi, si ndio hivyo? Anasema aha, mimi nakupenda bana.
什么了？我劝你还是改
Nachotaka nataka uweze unifanyia kitu ambacho nakipenda mimi ili tuweze kuwa pamoja wote mimi na wewe.
样，你不要再来。
Fanya hivyo alafu unifuate. Sawa?
惠，
Sasa inakuwaje sasa mimi dogo amepewa mtihani akachukua ile barua akopi na kupesti. Akopi na kufanyaje? Na kupesti. Ili mambo ya fresh. Akikataa basi hapa kitumbua hakuna tena. Hata wale manyamera ambao wanamdai. Oya, vipi ase?
今天的时间
Siku zimepita, ni siku nyingi zimepita mshikaji wetu bado hujatuletea mazaga yetu ase na kwaje?
多亏几天，
Ama lakini wewe unanifanya mambo kama ase jamaa wangu.
什么？没
Jamaa kama akado uleka hadi mwenyewe. Basi nyamaze mimi nitaletea hiyo zaga, hamna shida yote.
让他办，
Nitaletea, msiogope, msiogope, msiogope nitaletea. Basi fanya, nimekupa siku moja tu.
不过我警告你，
Akishamwona kukamilisha hiyo mission, tuletee hiyo barua haraka iwezekanavyo. Sawa?
千万别找我要钱的。
Basi hamna shida, nitawaletea bana. Na sitaki babangu afahamu kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Nataka hiyo siri sirini. Yaba kuja ni champion.
你们在干什么？
Hauna shida gani?
是你，
Anasema hakuna shida yote bana. Tuko naongea na dogo hapa, ana shida yote ni tunajua tena.
我叙叙旧，聊聊天。
Ana shida yote. Kwa hiyo usiogope, kila kitu kiko fresh. Eti dogo, tumekuuzi.
走了。
Tumekuumiza. Basi hamna shida. Kabidi wachimbe namna hiyo. Lakini yeye champion ashagundua kwamba udogo mambo fulani ambaye haendi kwa upande wake. Na dogo mambo kaza kaza ambaye analazimishwa kuweza kuyafanya sababu tu ya mapenzi.
普通，
Sababu ya binti ambaye anamzingua huyu chali.
我先走了。
Yeye nafikiria dogo ni kweli ataleta ile barua ambayo ipo imekwisha kuweza kuhifadhiwa kule ndani au inakuaje na kwa vipi hapa? Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 87 na 88, wiki inaishia hapa. Usikose katika episodi ya 89 next week. Bye bye. Ciao.